Jamani, huyu binti ni mtoto wa nani? Hakika wazazi wake hawakuzaa tu binti, ila walileta kiumbe cha ajabu sana na malaika kwenye ulimwengu huu. Namzungumzia si mwingine ila binti huyu unayemtazama kwenye picha hizi, anayefahamika kwa jina lake kama Zipporah Eric. Zipporah Eric ni msanii mashuhuri wa nyimbo za Injili kutoka jamii ya Wakamba nchini Kenya, anayejulikana kwa nyimbo zake zenye mguso wa kiroho na ujumbe wa matumaini ambazo zimewafikia watu wengi. Usichojua ni kwamba Zipporah alipitia changamoto kubwa katika maisha yake ya utotoni, kwani alimpoteza baba yake akiwa bado mtoto mdogo. Alilelewa na mama yake na hali ngumu aliyoipitia ilimfundisha ustahimilivu na amani thabiti. Akiwa na umri mdogo aliolewa, jambo ambalo amelizungumzia katika mahojiano, huku akielezea shinikizo za kijamii na changamoto alizokumbana nazo katika ndoa yake ya awali. Safari yake haijakuwa rahisi vile. Yeye ni mtu wa kupigiwa mfano na kioo katika jamii. Zipporah alijulikana zaidi katika tasnia ya mziki wa Injili baada ya kuachilia kibao chake cha Kiswahili Kukua Mukaa. Wimbo huu ambao unahamasisha watu kuwa na subira na bidii ili wapate mafanikio maishani. Upekee wa sauti yake na mtindo wake na uimbaji ulimsababisha kufananishwa na msanii wa Injili Rose Muhando. Kukua Mukaa ulikuwa wimbo uliopendwa sana hasa kwenye makanisa na vikundi vya uamini. Baada ya mafanikio ya Kukua Mukaa, ratiba yake ilijaa kwa mwaliko wa kutumbuiza kwenye matamasha mbalimbali, mikutano ya kidini na hata hafla za kibinafsi. Pia alipokea mialiko kutoka kwa vikundi vya kina mama maarufu kama chama. Wakati wa kampeni za kisiasa, viongozi wengi walimwalika kutumbuiza katika mikutano yao. Mmoja wa viongozi waliomshirikisha ni gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, ambaye alitumia nyimbo zake kama sehemu ya kampeni zake. Zipporah Eric ana album kadhaa sasa zilizojaa nyimbo zenye ujumbe wa matumaini na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Baadhi ya nyimbo zake mashuhuri ni Mathelemia, wimbo ambao uliweza kumpea umaarufu zaidi na kumfanya hata kigogo waimbaji katika jamii ya Wakamba. Nyimbo hizi zimepata umaarufu mkubwa na zinatumika sana kwenye ibada, sherehe za harusi na hata matamasha ya Injili. Mbali na muziki, Zipporah Eric anaendelea kushiriki ujumbe wa kiroho na mashabiki wake kupitia mtandao wa kijamii, hasa mtandao wa Facebook, ambako anatoa mafundisho na maombi kwa wafuasi wake. Safari yake kutoka maisha ya changamoto hadi kuwa mwimbaji maarufu nchini ni ushuhuda wa jinsi imani, bidii na uvumilivu vinaweza kubadilisha maisha ya mtu. Lakini turuhusu leo kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu na unisaidie kabisa kumhongera binti huyu kwa ile kazi anayoifanya. Sikiliza Zipporah Eric, kutoka kwangu Kelvin Nyakundi, ninakuenzi sana. Kutoka kwangu ninakutambua sana. Ombi langu kwa Mwenyezi Mungu akupee maisha marefu, zile ndoto zako zote zikaweze kutimia. Sikilize, hakika nimeona waimbaji wengi, lakini sijamuona mwimbaji kama wewe. Nyimbo zako mimi kibinafsi zimeniguza roho yangu. Nataka nikwambia kwamba ninakuenzi sana. Pokea maua yako ya hongera, na jamani, munisaidie kabisa kumpigia makofi binti huyu. Sikilize Zipporah, kutoka kwangu nataka ujue kwamba ninakuenzi sana na kutakia maisha marefu, afya njema, zile ndoto zako zote zikaweze kutimia. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima bila shaka itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani, kumbuka tunakupenda sana.